Wote ni mimi mnaangalia. Ni sawa, tulishindwa jana, lakini ni penalty, lakini bado ni sisi mabingwa wa Premier League. Msisahau hiyo. Sababu naona mnaniangalia ni kama mnanihurumia. Mimi nisihurumiwe, mimi ni bingwa. Amen. I can see in the house
Naweza ona katika nyumba
we have JCM Church Taita Taveta. Let us welcome them.
tuko na kanisa la Taita Taveta, tuwakaribishe.
Hey, let us welcome them.
Amen. Wacha tuwakaribishe.
Amen.
Amen.
Wamekuja kusherehekea uaminifu wa Mungu in their headquarters. Let us once again celebrate them. I can also see in the house
Naweza ona tena katika nyumba
we have JCM Church all the way from Jikaze. Let us celebrate them. Amen. Hey. They have also come to celebrate
wamekuja pia kusherehekea
the faithfulness of God in their lives.
uaminifu wa Mungu maishani mwao
All the way from Nyeri region.
kutoka pande ya Nyeri.
Let us once again welcome them.
Wacha tukakaribishe mara tena.
I can also see that we have you in the house of the Lord.
Na pia naona tuko nawe katika nyumba ya Bwana, jisherehekee mwenyewe.
Celebrate yourself. Amen.
Amina.
Hebu nione kama isipokuwa wageni ambao nimetaja, hata nione kama ni mara yako ya kwanza kuingia ibada ya maombi. Hujawahi ingia first service, the cry of an early riser. Kama ni mara yako ya kwanza isipokuwa hao wageni nimetaja, hebu simama. It is your first time to come and pray in the early risers cry. Hebu simama kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na ibada ya maombi. It is your first time, tafadhali simama. I can see we have visitors over there.
Tuko na wageni pale, wacha tuwafurahie.
Let us celebrate them. Tuwapigie makofi mazuri.
Amen.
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 Na kama umekaa karibu na huyo mgeni, stand up and do the necessary. Amen.
Amina.
Stand up and do the necessary.
The necessary. Amen.
Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze
Kwa sauti ya upole,
akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Amen.
Amina.
This morning,
Asubuhi ya leo
as I continue encouraging you like Apostle Paul,
ninapoendelea kuwatia nguvu kama Mtume Paulo,
because every time Apostle Paul went into a fellowship,
kila wakati Mtume Paulo alikuwa anatembelea ushirika,
he encouraged them to keep their faith.
aliwatia nguvu waendelee kuzidisha imani.
And it reached a point when he saw and knew
Na ikafika mahali alipoona
that your faith has got distractors.
ya kwamba kuna watu wanaopinga imani yako ama wanasumbua imani yako,
And he decided to set apart your faith from distractors.
na akaamua kutenganisha imani yako na vitu ambavyo ni sumbufu.
And he said, if you are not eating,
Na akasema, kama wewe hauli,
don't disturb the person who is eating.
usisumbue anayekula,
And whoever that is eating,
na yeye anayekula
don't be distracted by someone who is eating, not eating.
usisumbuliwe na yule ambaye hali.
He was trying to say,
Alikuwa anajaribu kuelezea,
mind your own business.
weka na shughuli zako,
And your Business is planting your faith
Na biashara yako ni kupanda imani yako
on an unshakable foundation.
Katika mwamba usiotingizika,
Because a lot of distractions
kwa sababu vipingamizi mingi
comes when you decide to listen to them.
Huja.